Wakati Mwalimu anashawishi upatikanaji wa majina matatu kwenye kamati kuu ambayo baadaye yalikuja kupelekwa kwenye halmashauri kuu na hatimaye mkutano mkuu ili yapigiwe kura, Mkapa na Msuya walikuwa ni wakongwe ukilinganisha na Kikwete kwa maana ya umri, kwa sababu Mkapa amezaliwa mwaka 1938, Msuya naye nadhani ni umo umo, unaona eh? Sasa akaona ili aweze pia kupata ushawishi wa vijana kwa akawekwa kwa maana hiyo, lakini tayari hao watu walikuwa wameshajipanga kupata jina moja kati ya yale matatu. Kikwete aliongoza raundi ya kwanza. Sasa neno mizengwe ndio lilipoibuka hapo, kwamba Mwalimu akashawishi kikao kile cha mkutano mkuu kwamba ni kweli Kikwete kashinda, lakini kwa sababu hajashinda kwa kura ambazo zimemfanya aweze kupata ridhaa ya nani ya chama, ni bora zikarudiwa kwa hao watu wawili ambao kura zilikuwa ni kura za juu. Kwa hiyo akachukuliwa Kikwete na Mkapa wakarudia. Kwa hiyo mzee Msuya akaachwa, Cleopa Msuya akaachwa. Miongoni, inavyosemekana kwenye raundi ya pili, miongoni mwa watu waliochagiza sana ushindi wa Mkapa, nasema ushindi ni inverted comma, ushindi wa Mkapa ulichagizwa sana na marehemu Dr. Omar Ali Juma kutoka Zanzibar. Alishawishi mno watu wamuunge mkono Mkapa, yani wale waliokuwa mzee Msuya waongezee pale kwenye zile kura za Mkapa. Kwa maana hiyo Mkapa akaibuka kashinda. Lakini kwenye mambo kama haya huwa hazikosekanagi habari za chini ya kapeti kwamba wanadai Kikwete alishinda hata hiyo raundi ya pili, lakini Mwalimu akawashawishi wajumbe wa mkutano ule kwamba CCM lazima iwe na succession plan. Huyu umri wake wakati huo Kikwete alikuwa na miaka 45. Akigombea akamaliza urais miaka 10 atakuwa na miaka 55. Tutakuwa na hazina gani baadaye? Yaani hizo zilikuwa ni hoja za Mwalimu. Kwa hiyo wakafanya mazungumzo na Kikwete akatengenezwa kisaikolojia, akaambiwa muda wako bado, mwachie huyu na awamu itakayofuata inshallah kama utakuwa bado mzima na mambo yatabaki vile vile basi utafanya. Maana akapewa wizara ya mambo ya nje baada ya Mkapa sasa kugombea na baadaye kushinda. Akapewa wizara ya mambo ya nje kwa miaka 10, na inawezekana ndio waziri wa mambo ya nje aliyekaa kwenye wizara ile kwa muda mrefu kuliko Mtanzania mwingine yoyote. Ili sasa dunia iweze kumfahamu pia kule atakapokuja kuwa rais, awe anafahamu diplomasia, awe na mahusiano mazuri na dunia, kama ambavyo inategemewa au inasemwa kwamba mahusiano ya kimataifa ni mtaji mkubwa sana kwa mgombea rais husika. Kama atakuwa na mahusiano mabaya na maana hata utawala wake unaweza ukawa kidogo una shida, kwa sababu nchi nyingi za Kiafrika zinategemea sana development partners hata katika kusupport budget na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akapewa pale, kwa sababu Mkapa utakumbuka yeye alishakuwa waziri wa mambo ya nje kwa vipindi tofauti tofauti, alishakuwa balozi Canada, alishakuwa balozi Nigeria, na Mkapa ndio mtu pekee katika historia ya Tanzania aliyewahi kuteuliwa vyeo vitatu vikubwa ndani ya mwezi mmoja mwaka 77, mwaka 76, 77. Aliteuliwa kuwa mkurugenzi, akateuliwa kuwa waziri wa habari, lakini pia akateuliwa kuwa balozi. Unaona? Kwa hiyo basi 95 hiyo Lowassa aliachwa kwenye baraza la mawaziri la kwanza, aliachwa. Kikwete akawa waziri wa mambo ya nje. Lakini hawa watu wawili wakawa bado ile nia ya urais wanayo, kwa hiyo wakaendelea kujiorganize. Na Lowassa alikuja kuingizwa kwenye baraza mwaka 1998. Aliingizwa siku moja yeye pamoja na mzee Kingunge Ngombale Mwiru pamoja na Wilson Masilingi waliingizwa pamoja. Kwa hiyo akapewa akawa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mazingira wakati huo mwaka 98. Kwa hiyo akajipanga. Sasa Lowassa alishajua, na of course bila hata kutegemea kwamba Mwalimu angeweza kufariki mwaka 99, lakini alishajua kwamba kutokea mtaani kwenda Ikulu kwa yeye peke yake ni ngumu. Sasa kwa sababu tayari nyota ya Kikwete ilikuwa imeshang'aa mwaka 95, kwa hiyo wakakubaliana amsapoti, alafu yeye urais atakuja kuuchukulia kwa Kikwete. Hayo ndio makubaliano. Hata Lowassa mwenyewe aliwahi kutamka hivyo mwaka 2015, aliwahi kutamka hivyo kwamba ni zamu yake amwachie na nini. Kwa hiyo wakafanya hivyo, na katika kulifanikisha hili sasa, wakati Rais Mkapa anamaliza muda wake, likaundwa kundi ambalo baadaye lilionekana ni kundi la wanamtandao, liliitwa jina la mtandao. Ili lilijumuisha kila aina ya mtu ambaye alikuwa na ushawishi kwenye jamii, ranging Habari, wanasiasa, wana michezo, yani kila alionekana angeweza kusaidia uungwaji mkono wa Kikwete kuweza kuwa rais alijumuishwa kwenye hilo kundi, na aliyekuwa mwenyekiti wa hilo kundi alikuwa ni Edward Lowassa, na baadaye akaja kuingizwa Samuel Sitta, lakini kwa ahadi kwamba atakuja kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo Kikwete kwa kujua umuhimu wa watu wote wawili, nguvu walizonazo Sitta na Kikwete, akawaahidi waziri mkuu katika nyakati, mazingira tofauti, na ndio maana utakuja kuona kwamba hata lile anguko la Lowassa Februari 7 mwaka 2008 bungeni anajiuzuru, watu wanasema architect wa ile alikuwa ni marehemu Samuel Sitta, kwa sababu hakuridhika na nafasi ya spika. Yeye alishaahidiwa tangu mwanzo wakati wanatengeneza grupu la mtandao kwamba angekuja kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo utaona sasa baadaye, na kiukweli hata anafahamu mchango na nguvu za Lowassa kwenye.
Kaka Peter, samahani, naweza kukuuliza maswali kusudi uunganishe kwenye hiyo story hiyo hiyo?
Okay, sawa.
Yaani kwamba unaweza ukahusisha vipi haya matukio yafuatayo? Kwamba kwa nini Lowassa aliteuliwa kuwa waziri muda mfupi baada ya kifo cha Nyerere? Pili, unaweza ukahusisha vipi kifo cha marehemu Dr. Omar Ali Juma na hizi mbio za urais ya 2015? Kama unaweza ukajaribu kuunganisha hizo doti hizo. Na tatu, labda hilo unaweza ukaliweka mwisho, ni kwamba CCM haikuwa na utaratibu kwamba mgombea avuke nusu, haukuwa kwenye katiba. Nyerere aliuleta baada ya matokeo ya Kikwete kuwa ameshinda, kwa maana kwamba Kikwete alikuwa ameshinda automatically kikatiba, pamoja na kwamba alikuwa hajavuka nusu, lakini Nyerere akaintroduce hiyo hapo hapo, na baadaye CCM akaamua kuiweka kama sehemu yao ya katiba yao.
Okay, nakushukuru sana Mheshimiwa Wakili Matoo Sata. Kwanza inasemekana baada ya Lowassa kuachwa kwenye baraza lile la kwanza la mwaka 95, wanaomjua vizuri na walionaye karibu wanasema yani uwezo wake yani kwanza hakuwa sawa psychologically, ukizingatia kile ambacho Mwalimu alikisema na kukifanya kwake kwenye zile mbio za kutaka urais ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo inasemekana alikuwa anakunywa sana. Na nasema tu anakunywa sana, nikisema anakunywa sana watu wataelewa. Sitaki kusema anakunywa nini, lakini nasema anakunywa sana ili baadaye hata ikitokea labda namna gani basi naweza nikaa kwenye good defense. Unajua si wanasheria lazima tunazungumza kwa tahadhari kidogo. Kwa hiyo
Alikuwa anakunywa sana uji.
Maji, maji, maji.
Alikuwa anakunywa sana maji machungu. Twende kazi.
Na bana. Sasa ile ikafika mahala unajua CCM kuna kufahamiana sana. Kwa hiyo akasema bana, hapana kumsaidia ndugu yetu, hebu ngoja tumrudishe kwenye baraza kama njia mojawapo ya kumfanya asahau hizo frustrations. Kwa hiyo ndo akarudishwa mwaka 98 na nilikuwa ni mwaka mmoja kabla ya Mwalimu Nyerere kufariki. Lakini kurudi kwake kwenye baraza kulikuwa zaidi kuna lengo la kufanya kwanza kumsaidia, kwa sababu alikuwa hayuko idle muda mwingi sana, alafu anajaribu kuona kwamba ndoto zake pengine ndo zimekatishiwa pale na nini. Lakini nadhani pia kuna uwezekano wa Kikwete kushawishi pia Lowassa aweze kurudishwa kwenye baraza kwa sababu yoyote ile, huku akijua kwamba kuendelea kuhold ministerial position kwa Lowassa kungesaidia sana Kikwete mwaka 2005 atakapokuja kugombea, Lowassa aendelee kuwa na nguvu za kushawishi watu wengine ambao wangeweza kujiunga. Utakumbuka ni Lowassa ndio aliyemleta Rostam kwenye mtandao, na ni Lowassa ndio aliyemuintroduce Rostam kwa Kikwete. Utakuja kuona mambo kama hayo. Kwa hiyo hilo la kwanza kuhusu Lowassa kurudishwa kwenye baraza kunaweza kukatafsiriwa kwa sura mbili. Moja, kumfanya asiwe idle na aache hiyo mambo ya kuwa alikuwa anakunywa, lakini la pili kufanya kuongeza ushawishi wake kwenye kuelekea urais wa mwaka 2005 ambao tayari wameshakubaliana na Kikwete kwamba yeye atamsapoti. Umeona, hilo la kwanza. Lakini kifo Ali Juma ambacho kilitokea mwezi tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2001, wako watu ambao walikuwa wanahusisha na tukio lile la Januari 26 na Januari 27 kule Zanzibar ambako watu karibia wangapi walikufa kutokana na yale maandamano ya Chama cha Wananchi CUF. Wako watu wanazungumza hivyo, lakini kilikuwa ni kifo cha ghafla sana.
Na mara nyingi vifo hivi vya ghafla wakati mwingine huwa vinapokelewa kama wajibu kwa mwanadamu yoyote yule, kwamba sio lazima mwanadamu afariki kwa